Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, Wema Sepetu na Diamond Platnumz ukaribu wao unazidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda, na hapa leo hii tumeweza kuona bibie Wema Sepetu akiongea na Diamond Platnumz video call, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kulitegemea. Tunafikiri hawa watu walikuwa na mabifu makubwa sana toka kipindi cha nyuma, kama alivyoweza kuzungumza kaka yetu Diamond Platnumz akisema kwamba ana maumivu ambayo yasiyoweza kusahaulika, na hii ni kutokana na bibie Wema Sepetu kuweza kutoa ujauzito wake, na kuambia kwamba mtoto yule angezaliwa ndo angekuwa mtoto wa kwanza, lakini hakuweza kumsikiliza kwa chochote, hivyo anamchukia mpaka leo. Lakini cha ajabu leo hii bwana, tumeweza kuona ukaribu wao kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ukaribu unavyozidi kuongezeka, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika maisha ya bibi Wema Sepetu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini tuliweza kuona pia Wema Sepetu akasema yeye kwenye mahojiano ya hapa na pale akiwa akihojiwa, akasema yeye binafsi hana ugomvi wa aina yoyote na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na tofauti zao alishaweza kumaliza toka muda mrefu. Lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye aliweza kulikemea hili na kusema kwamba kiukweli nimeumia kwa hiki ambacho kilichoweza kutokea kwenye maisha yangu binafsi, na naamini katika hili watu watakuwa wamejifunza mambo mengi sana, kwani nimeumizwa sana. Just imagine mtoto wako anatolewa, yani inauma sana. Lakini leo hii tunaona hawa watu wawili wakipigiana video call na kucheka na tabasamu kubwa, na Diamond Platnumz anaonekana mtu ambaye amekuwa na amani sana baada ya kuweza kuongea na Wema Sepetu, na Wema Sepetu ni vile vile baada ya kuweza kuongea na Diamond Platnumz ameonekana mtu ambaye mwenye amani kubwa. Lakini ndio hivyo mambo yanavyozidi kwenda, anasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite, na tunatakiwa kuweza kusameheana katika kila hatua ya maisha ambayo tunayopiga, na pia kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha yetu. Tunaamini katika haya yote ambayo yanayoendelea, Mungu atasimama nao na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Na mimi binafsi ninaamini katika haya yanayoendelea, huenda Mungu akaleta matumaini katika kila hatua ya maisha yao. Huenda kuna kitu kingine kipya kikaja katika haya maisha, kwa sababu hawa watu bwana ni watu wazuri na wana nyota zao binafsi, wakikutana mambo yanakuwa shwari kabisa. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.